Hello, hello, my people. Welcome back again to DNTV, where we give you the latest trending news about politics, entertainment, celebrities, and also people. If you're new in this channel, remember to subscribe, hit the notification button, like, share, and also leave your opinion in the comment section below. So, today, we are talking about politics in Kenya. Yesterday, teachers walikuwa pale Statehouse na wakapewa zao, wakaondokea, wakasema it's two term. So teachers, tuache kuwa wajinga guys, si teachers pekee, sisi kama Kenyans tuache kuwa wajinga because zile vitu Ruto alikuwa anasema pale Statehouse, yani ni vitu, they are just promises zenye tu amezoea. Kwa sababu guys, ukiangalia vizuri hiyo video, nitakuja kuwachezea but acha kwanza tuongeongee kiasi. Ukiangalia hiyo video, Ruto anasema ati the housing project ati Uhuru alishindwa kufanya, ati aliambia Ruto ati hii ni ngumu, sisi tu hatutafanya. Unaona ni kama yani anataka watu waanzie kuhate Uhuru already. Sijui kama umesikia ile fununu ya Uhuru is wanting to support the DCP party. So ni kama Ruto bado anataka bado watu waendelee kuhate Uhuru kwa sababu sijui ni Uhuru ni yeye ameshikilia Mount Kenya ama ni nini. Alafu the other thing, Ruto anasema ati oh, the opposition party kazi ni kushinda wakisema oh, the slogans one term, ati nini, Ruto must go, badala wafanye kazi. No, Mr. President, the opposition party guys hawako serikalini. Si hatukufanya ati, si hakuna pahali walikuja wakatuahidi hivi na hivi tukawachagua. No, ni wewe uko hapo kwa hiyo kiti. So ukianza kusema ati oh, the opposition party nini nini, I don't see that if it makes sense. So guys, teachers, teachers, nimewaita mara mbili, tuache kuwa stupid because sitaki kusema hiyo jina but acha tu niseme because kupewa 10,000 si kumaanisha eti ushapatia mtu kura yako. Kumbuka mlipatiwa promises about the housing project, ati mara au ati mkaambiwa ati mnunue magari ati nini. Saa hizo ni vitu zenye Ruto anashindanga akisema. Kumbuka guys, Ruto ameua our Gen Zs and you cannot compare one life of a Kenyan na hizi housing projects anafanya. Kumbuka bado hizo housing projects and hizi development zote tunaziona huku Kenya. Ndindi Nyoro, Mheshimiwa Ndindi Nyoro alisemaje? That is another illegal loan yenye Ruto anachukua ambayo itarudishwa after 15 years. So after 15 years hadi Kenyans wakiamua wamchague arudi two term, after 15 years atakuwa ametoka. So kwa hivyo serikali yenye itakuwa hiyo wakati ndio itakuwa na shida. Open your eyes guys. Open your eyes Kenyans. So my people, nataka kwanza tuwacheze hii video. Nilikasirika sana kuona teachers 10,000 haziwezi kusort shida yako yote. 10,000 hadi ukienda pale supermarket, that is hizo ni pesa kidogo sana. So my people, acha kwanza niwacheze hii video ili muweze kuelewa vile nasema, at least ili tufungue macho kama Kenyans, au sio? Mi si support mtu, semi ati niko opposition ama na support two term ama nini, no. But I'm saying let's open our eyes Kenyans. Remember to subscribe and also stay tuned. Yeah.
Hii Kenya ilichelewa miaka nyingi kwa sababu viongozi are not accountable. Mtu hawezi kusimama vile nimesimama hapa na kusema tulikubaliana hii siku ya uchaguzi, hapa ndio nimefikisha. Maneno tu ni na siasa tu ya bure.
Slogan hapa, oh, Ruto must go, oh, sijui nini. Wewe, hiyo ni upumbavu bwana. Wewe sema Ruto amefanya kufikisha hapa. Mimi niko na mpango bora kuliko huyu, nitafanya hivi na kufikisha pale. Wananchi wataamua. Ama namna gani? Yes, that is the politics we want. Sio ati siasa tu ya hewa ya kupigisha watu story alafu unajaribu kupumbaza watu. Kelele kelele kidogo alafu ati uchaguliwe. How? Tunaelewana? Na sikizeni. Unajua mimi niliamua nifanye hii kazi kwa sababu I have no excuse not to do it. I have no reason not to do it. Na niliamua ya kwamba hii kazi ambayo imekuwa ikingojea siku mingi, mtu ya kufanya hii kazi ni mimi, kwa sababu mlinipatia nafasi. Unajua hii funding model ya university hii ilikuweko na matatizo. Tulijaribu na ndugu yangu Uhuru akaniambia hii mambo ya elimu hii iko na wazazi na watoto, hii ni kazi very sensitive, itatusumbua, wachana naye. Lakini mimi nikasema this time round, kwa sababu hata mimi niko na watoto wako shule, lazima nifanye hii kazi. Mnajua program ya housing ilikuwa kwa manifesto ya NARC, ilikuwa kwa manifesto ya Jubilee, ilikuwa kwa manifesto ya Azimio, ilikuwa kwa manifesto ya Kenya Kwanza, lakini wale wa kwanza hawakutekeleza kwa sababu ni ngumu. Mimi nikasema hii ngumu lazima mimi nifanye. Hii program ya housing ilikuwa kwa manifesto ya zamani ile, watu yote walikuwa na housing. Hata ile serikali ya mseto ile ilikuwa ya, inaitwa nini ile serikali ya kwanza ile? Grand Coalition ilikuwa na manifesto hii ya housing. Mheshimiwa Raila akaenda akajaribu kidogo hapo Kibera, akajenga kitu inaitwa slum upgrading, nyumba 1,000. Ikakwama kwa sababu ni kazi ngumu. Mimi nikasema hii ngumu hii mimi ndio nitafanya. Wacha niwaambie, watu wengi wananiuliza, wewe ndio umejiletea matatizo. Na ni kweli. Hii matatizo yote mimi nimejiletea, kwa sababu kama singefanya hii kazi ngumu yote hii, hakuna mtu angekuwa na shida na mimi. Mngekuwa mnaniimbia tu, na hakuna kitu inaendelea Kenya. Mimi nikasema hapana, mimi sitaki kuimbiwa. Wacha nibadilishe hii nchi yetu ya Kenya because I have what it takes to change the Republic of Kenya. Tunaelewana marafiki zangu?